Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, kama unavyojua studio za Cleo24 TV haziachi kupata wageni. Leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 tumeweza kupata mgeni. Tunaye anaitwa Jackson Martin, dalali tajiri, mtu mwenye pesa zake hapo mjini. Karibu sana studio za Cleo24 TV. Leo tumekualika, na kabla hatujaanza kipindi kwanza tupate tangazo kidogo, alafu then tutarudi moja kwa moja ili tuweze kupiga story mbili tatu, utueleze uzoefu wako wa kazi, umekuwa ukifanya vipi. Na tumezoea madalali ni wazee, lakini sasa hivi hapa kwa Tarime tunaona dalali ni kijana. Kwa hiyo tutapiga story mbili tatu. Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, endelea kutufuatilia sisi, tupate tangazo kidogo.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, kama nilivyokueleza awali, leo tunaye mgeni studio za Cleo24 TV. Ya, anaitwa Jackson Martin, ni dalali hapa Tarime. Kama nilivyomtambulisha, sasa tuweze kusikia sauti yake. Jackson, karibu sana studio za Cleo24 TV.
Asante, asante sana Mr. Cleophas. Kama ulivyoweza kutambulisha, kwa majina naitwa Jackson Martin, ni mkazi wa hapa wilaya ya Tarime, pia ni mjasiriamali, nafanya biashara za udalali wa kupangisha nyumba, fremu za biashara, fremu za ofisi, viwanja, kuuza vitu vya ndani ambavyo ni used kama furniture, vitu vya umeme, TV.
Sogelea maiki, sogelea maiki.
Pia nashughulika na masuala ya kutafuta viwanja vya nyumba pamoja na uuzaji wa nyumba.
Tulitaka kujua labda uzoefu wako wa kazi ukoje, Martin?
Kwa hali jinsi ilivyo wilaya yetu ya Tarime tunakuwa na mambo ambayo kimsingi yanakuwa ni mapya, hasa biashara ya udalali kama ambayo mimi naifanya kwenye wilaya ya Tarime ni kitu ambacho kimeingia kigeni. Ndiyo maana sasa inakuwa ni changamoto watu kukutana nao, mimi kuambia nafanya biashara ya udalali, kuna kiasi cha kulipia kwenye huduma ya udalali, lakini mwisho unakuta watu wanahisi kwamba hii biashara pengine wanalipa malipo makubwa, wakati ni biashara ambayo mikoa mingine ishazoeleka. Ili mtu apate kitu anatafuta dalali, na baada ya kupata kile kitu anachokuwa anakitafuta mwisho anamlipa dalali. Sasa hii biashara kimsingi Tarime ndio imekuwa mpya kwa staili yangu, na naamini Watarime wataielewa na itakaa vizuri tu.
Na mchakato wako wa mauzo ukoje?
Unajua sisi wafanyakazi wa kazi za udalali, sisi biashara zetu ni mikononi, ni simu ya mkononi. Unaweza kuta huko nyumbani ukapokea simu, mteja akawa anataka kuhudumiwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta pengine huko hata safarini ukapokea simu. Mchakato wa mauzo kimsingi si mbaya sana, kwa kuwa mimi ninadili na vitu vya mahitaji ya kila kitu. Sasa unaweza kuta mtu anatafuta nyumba, nikapata kitu, anataka kuuza TV, nikapata kitu. Kwa kimsingi biashara yangu sio mbaya sana na si kubwa sana, iko katikati.
Na tungependa kujua labda unafanya kazi kwa kutegemea au uko chini ya kampuni au ni kampuni yako wewe kama dalali?
Mapema nilifikiria iwe kampuni, lakini nikaona kwamba bado ndio nimeanza kuchenua, nina muda mchache, almost na miaka kama si miwili kwenye kazi yangu. Maana kitendo cha kufungua kampuni lazima uwe na tayari Umeshapata fedha, umeshajiinua kiuchumi.
Mm.
Lakini mimi nilianza kama mimi, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nimefika sehemu nzuri. Mpango wa kampuni baadaye, ila kwa swali lako, mimi sasa najitegemea mimi kama mimi.
Mm. Na umekuwa ukitoa vipi ripoti kwa wateja kupata taarifa kwamba leo alileta mzigo tayari umeshauzwa tayari, unawapa vipi ripoti wateja wako?
Mimi biashara yangu haswa ya uuzaji wa vitu ambavyo nimesema vitu used, mteja anavyoniambia kwamba ana kitu chake anataka kukiuza, huwa anaacha contact, anaacha namba yake ya simu.
Mm. Mm.
Pia ile inanisaidia mimi ninapopata mteja amenunua ile mali yake, rahisi kumpigia simu, kumwambia njoo, tayari biashara imeshafanyika, njoo uchukue pesa uliyokuwa unahitaji. Lakini kama ikitokea yule mtu mali yake ina changamoto, na pia nakuwa na namba yake, nampigia simu, bwana njoo tufanye 1 2 3. Kama ni kutaka tupunguze bei ya kitu, tunakubaliana tunapunguza bei ya kitu. Kama ni kutaka kurudisha nyumbani akijapata mteja, tunakirudisha nyumbani.
Na je, labda kuna sera ya kurudisha fedha ikiwa mteja labda hajaridhika, tuseme labda mlikuwa mmekubaliana mzigo unauza kwa 100,000, ukawa umeuza labda kwa 80 bila kuwasiliana naye. Je, mteja akilalamika kuna sera za kurudisha fedha zake za mteja ili kuendelea kulinda brand yako?
Swala la mteja kulalamika ambaye alileta mali yake kunimuuzie, of course kuna mtu anaweza kuleta mali yake lakini ameweka kiwango kikubwa sana, kikakaa muda mrefu pasipo kupata mteja. Nikichukua maamuzi ya kukiuza kile kitu kwamba nipunguze ule mzigo pale ofisini, akija nikimuelewesha, kama pengine labda alikuwa hapatikani kwenye simu, nikaamua kukiuza kwa matakwa yangu binafsi, akija akinielewa nampa kiasi chake, kiasi ambacho nimeuza. Lakini asiponielewa inabidi nimfidishie ili kuweka usawa, nisitaki mtu aondoke na dukuduku brother.
Okay. Na swala la uaminifu pamoja na maadili, tukiwa tunaangalia pia usalama wa mali za wateja likoje?
Kwanza swala la usalama wa mali za wateja, mimi pale nina ofisi, mali ya mteja ikifika inaingizwa ofisini.
Mm. Mm.
Pia pale kuna walinzi ambao pia nimewaweka pale kwa ajili ya kulinda zile mali za wateja. Japo ofisi yangu ni kubwa, iko mpaka nje.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinalala nje. Sasa pale nje huwa nina mlinzi anayelinda vile vitu. Kwa hiyo mali ya mteja inakuwa iko salama. La kwanza. La pili, swala la uaminifu kwa wateja, mimi nafikiri katika madalali ambao ni uaminifu, siwezi kusema ni mimi peke yangu, ila jina langu limo.
Mm. Mm.
Kwamba kusema nani ni mwaminifu katika madalali, Jack Dalali nimo.
Tofauti yako ni ipi na madalali wengine ambao tumewazoea hapa hapa mjini?
Mimi nimekuja kitofauti.
Mm.
Wengine wanafanya dalali ambao ni local.
Mm.
Hawana ofisi, hawana leseni, hawajakatia mapato TRA, hawajafika ofisi za serikali, hawana mchango wote kwenye serikali.
Mm.
Lakini mimi nimekuja tofauti. Mimi nimefanya utaratibu namna ambavyo serikali imeelekeza.
Mm.
Nalipa leseni ya biashara, ninalipia mapato, na vile vile najitangaza mwenyewe kwenye kupitia media pamoja na matangazo na vibao na mabango, karibia mji mzima mabango yangu yameenea.
Wito wako sasa kwa madalali na wao kufuata taratibu kuhakikisha na serikali inaweza kupata mapato?
Kimsingi ni washauri madalali wenzangu ambao pia wameingia kwenye mkondo wa udalali, ni kwamba unajua ukiwa registered, umeshasajiliwa kiserikali, hata unapata changamoto yoyote, umedhulumiwa kitu na mteja, ni rahisi wewe kwenda kulalamika ile ukapata stahiki zako kama umesajiliwa. Lakini kama hujasajiliwa, ukishadhulumiana na watu ni ngumu sana wewe kupata haki yako kwa sababu tayari usajili.
Mm.
Pia nawashauri kwamba unapoenda kusajiliwa, unapoilipa serikali, tayari umechangia pato la serikali. Sasa hata wao pia unapata changamoto, wanajua kwamba huyu ni mteja wetu. Kimsingi nawashauri nao pia wawe katika mfumo kama mimi ninaotumia wa kujisajili, kutambulika kisheria ili wafanye kazi yao vizuri.
Na una labda matarajio yoyote kuhakikisha labda unakuwa nje ya wilaya, kwa maana sasa hivi tunaona hapo huko hapa hapa Tarime, labda kwenda hata Musoma, Rorya, Serengeti, mkoa mzima au hata nje ya Tarime, mpango yako ya baadaye?
Mimi kimsingi nilianza kwanza nikiwa dalali mdogo sana, nikaanza kuwa na matangazo ya kutumia tu mdomo, lakini baadaye nikaweka vibao, nikavisambaza mpaka sehemu tofauti. Kimsingi wilaya ya Tarime yote nimekamata.
Mm.
Ukienda Nyamongo ninapangisha watu kule, ukienda Sirari napangisha. Na plani kwamba initoke kwenye wilaya sasa, japo mabango yangu yameandikwa dalali wa wilaya, naitambulisha wilaya ya Tarime kama mimi ndiye dalali.
Mm.
Nategemea kwa muda si kipindi si kirefu nitaweza kufika Musoma, Bunda na sehemu nyingine kwa ajili ya kazi yangu dalali.
Oh, changamoto zipi unakumbana nazo katika utendaji kazi? Tunajua kwenye kazi lazima changamoto zitakuwepo, kukwazana na wateja. Ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo labda?
Mimi changamoto za kazi yangu mara nyingi huwa napenda kuzimaliza mwenyewe, siendi polisi.
Mm.
Mimi nikiona mtu ananisumbua, nikishaona ananisumbua, Mara nyingi wanamwachia Mungu. Japo changamoto za kazi zipo. Unaweza kukuta mpangaji umempeleka kwenye nyumba, ameangalia nyumba, akasema ile nyumba hajaridhika nayo. Lakini baada ya muda mkishachana naye pale, anatafuta namba ya mwenye nyumba, anaongea na mwenye nyumba, analipa hela ya kodi. Sasa nikimkuta yupo ananiambia kwamba bwana, unajua mimi sikuwepo, yaani anakupa Kiswahili ambacho moja kwa moja kwamba huyu mtu kashanifanyia uhuni. Sasa nini cha siwezi, sina mamlaka kuingia ndani kutoa vitu au kumfungia mlango. Mara nyingi huwa namwambia basi Mungu atanilipia. Kwa hiyo ni kama hivyo, wateja wapo ambao si waaminifu, unamhudumia alafu
Okay. Yaani anatumia ile njia kwamba anatafuta chumba, unampeleka, anafika pale anasema sijaridhika na nyumba.
hajaridhika. Okay, ndio.
Alafu baadaye sasa anafanya vyovyote vile anapata namba mwenye nyumba.
Ndio.
Okay. Kwa tayari kwako tayari anakuwa amekupoteza, yeye ana nini mapato.
Ndio.
Okay, changamoto nyingine?
Pia nakumbuka kuna wakati mmoja nishawahi kufanya biashara ya kuuza nyumba, nakumbuka hiyo. Hiyo ilinipeleka mpaka mahakamani. Kwa sababu nilikuwa na leseni ya biashara, ndio maana nikafika mpaka mahakamani kwa sababu tayari nishapata usajili. Niliuza nyumba, lakini niliyemuuzia nyumba na aliyenunua nyumba wakaamua kunizunguka wao. Wakafanya biashara kwa mwenyekiti wao pia yao bila mimi kuwepo.
Wao wenyewe.
Kwa mwenyekiti wakakabidhiana pesa. Sasa siku napeleka mpangaji wa pili, yaani mnunuzi wa pili kwenye nyumba ile, nakuta nyumba kina mtu.
Ukakuta tayari nyumba ishauzwa.
Kupeleleza, naambiwa kuna yule mpangaji, yule mtu aliyemleta wa kwanza, yule mnunuzi alishainunua. Kumpigia simu akaniambia, bwana wewe hiyo hela mwenye nyumba alisema atanipunguzia hela akulipe yeye mwenye nyumba anayeuza. Mwenye nyumba ile nikimpigia simu ananiambia, bwana yule mpangaji, yule aliyenunua anasema nimpunguzie yeye atakulipa yeye, bwana yeye ndio aliyemuonyesha nyumba.
Kwa hiyo ikawa ni mzunguko.
Ilinisumbua, nikaenda mahakamani. Nimeenda mahakamani pale kama kesi kama mara tatu hivi. Mwisho nikafikiria kwamba huu muda naopoteza kuja mahakamani ningefanya kazi zingine. Nikaamua kumfuata mheshimiwa hakimu, nikamwambia bwana mimi kesi naachana nayo, Mungu atanilipia. Lakini baada ya hapo nikaja kuuza nyumba nyingine. Mungu alinifungulia njia, nikapata pesa. Nikapiga hela ndefu kabisa mpaka nikanunua na usafiri, saa hizi niko mjini na Vimba. Ehe, Mungu anasaidia.
Okay, labda tukiwa tunaelekea mwisho, mtu kama labda yuko Serengeti, yuko Mwanza, yuko Dodoma, hata hapa hapa kwa wilaya Tarime labda anahitaji huduma, anaweza akakupata vipi kwa maana ya mawasiliano? Tueleze ofisi zako ziko maeneo gani, unapatikana wapi na namba za mawasiliano.
Mimi kwanza kabla ya mawasiliano, mimi ninatumia matangazo kwenye simu za mkononi. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia kwenye Facebook utaandika neno Jackie Dalali Tarime, utanikuta. Ukienda kwenye Instagram utaandika Jackie Dalali Tarime. Hizo ni network social media.
Social media.
Sasa ukija kwenye swala la simu za mkononi, pia mabango yangu karibia yote mji mzima wa Tarime umeweka namba za simu. Sasa wale ambao wako nje ya Tarime, ina maana wakiingia kwenye mitandao ya kijamii wakitafuta Jack Dalali au Dalali Tarime au Dalali Mara, mimi na pia pale. Kwa hiyo anakuta namba yangu ya simu pale, anaweza akawasiliana na mimi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi nimefungua kwenye mitandao ya kijamii kwa watu walioko mbali na walioko ndani ya Tarime, matangazo yapo. Ofisi zangu ziko hapa uwanja wa mpira karibu na ofisi za nasema hii ilikuwa ni jengo la Nyamwaga Road, of course, yes.
Tuseme Nyamwaga Road, barabara Nyamwaga, mkono wa kushoto.
Ukifika pale kuna kibao kikubwa kabisa kimeandikwa Jack Dalali, Dalali wa wilaya.
Na kuna wengine ambao watumii mitandao ya kijamii kwa maana Facebook, Twitter na Instagram. Labda kwa mawasiliano ni namba zipi ambazo unapatikana, ambayo iko WhatsApp na ambayo inapatikana kwa muda wote, mtu kama akiwa na kazi, akiwa na biashara yake, ili muweze kufanya biashara.
Namba yangu ya simu inapatikana, pengine ukisipoipata kwenye simu za mikononi, maana zile simu kubwa, namba yangu ya simu inapatikana kwenye vibao vya matangazo, ama ukiwa na rafiki yako yote unayemjua. Mimi mji wote nimeukamata bro. Naambia 70%.
Maana yangu yani uweze kuwatajia namba za simu kwamba unapatikana kwa namba ipi, ili mtu anayetutazama moja kwa moja kama akiwa na kazi aweze kukupigia moja kwa moja.
Namba ya simu, namba ya simu ni natumia laini moja tu, natumia Tigo.
Okay, hiyo hiyo watajie watazamaji wa Cleo24 TV waweze kupata mawasiliano yako.
Namba ya simu nayotumia ambayo muda wote utapiga 24 hours ni 0717 23 93 26. Nairudia 0717 23 93 26. Hiyo inapatikana muda wote na ndio inatumia kwenye mitandao ya kijamii pamoja na simu za mikononi.
Mwisho sasa unawaambia nini wateja wako? Neno la kuambia wateja wako.
La kwanza nipende kuwashukuru sana wateja wangu ambao pia nimeshafanya nao kazi kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi na kuendelea. Nawashukuru sana, nazidi kuwaomba kwamba mimi nipo kwa ajili ya kuwahudumia muda wowote, wakati wowote, wanitafute. Sijaishiwa vitu, mali zipo, vyumba vipo, ofisi zipo. Wakitaka muda wowote watawasiliana na mimi, huduma zinaendelea kupatikana 24 hours.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 24 TV. Huyo alikuwa ni Jackson Martin ambaye ni dalali, yupo hapa hapa Tarime. Alikuwa anaeleza ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wakifanya kazi, na studio za Cleo24 TV leo zimeona ziweze kuzungumza naye mawili matatu, kwa sababu ni mmoja ya vijana ambao wanajituma, na ni kuangalia ni vipi vijana wamekuwa wakijitokeza na kujituma katika suala zima la uwekezaji na kuinua uchumi. Ulikuwa nami naitwa Frank Screfas, na nyuma ya kamera alikuwepo Santana. Bye bye.